Mtoto wa Mungu, namba 4, mpango. Nimesema namba 3 mahusiano, tumezungumza namba 1, namba 2 tukazungumza kuhusu habari ya maumivu, lakini namba 4 ni habari ya miaka. Tunapoenda kila mwaka, tunapobadilishana miezi, kila mtu amezaliwa kwa miezi yake, kwa pale anabadilisha sana miaka. Na sasa katika kubadilisha miaka, unapoongeza kila mwaka tunapoenda, unakuwa kijana, unaongezeka. Kwa mfano mimi nakuwa gentleman, nasema haya gentleman, kijana alobale, msichana alobale anaweza. Sasa pale kuna vitu vya kufanya, mnajua vitu vingi vinatupotezaga. Angalia sasa, hebu kuwa sasa kama wewe unasema kwamba acha kulalamika labda kwa mfano, au acha kuonyesha kwamba huwezi kucontrol kitu fulani, au acha kuonyesha kwamba huwezi kuvumilia. Usiweke udogo, kuna watu watakusema, kuna kutengwa. Sasa hapa ndio vile, kuna watu watakupuuzia, kuna watu wataona wewe hufai, lakini wewe tayari ukishakuwa umejizatiti, umeamua kuwa kwamba mimi Mungu amenipa nguvu, naongeza miaka. Hivyo chagua pia na marafiki ambao unajua hapa sasa nitaenda nao vizuri, si ndio? Labda hapa kwa mfano wasema ukiwa sasa ushaenda hivyo malengo yako yawe wazi, kwa sababu wakati mwingine tunaficha kwa tunakuta wewe ni umri wako mdogo, lakini umeongeza umri, umemfuata mwenye umri mkubwa na malengo yake na hajaweka wazi kwako. Wewe hujajiwekea ndani ya kwako, unaenda unayafuata ya kwake, kwa unapata ushauri mbovu wakati mwingine, na sio kwamba ushauri mbovu, anakuonyesha yeye alichokuwa anataka afanye. Mwingine anataka ndoa, wewe ndio kwanza uko kwenye uchumba. Kwa hiyo ukienda ukimsikia, ukija kutaharibu. Kwa mfano tunasema wanaume labda wakati mwingine unaletewa watu ambao wanakuchanganya, usamii kwa nage sijui inakuwaje, wanakutaka wakuingize kwenye mfumo fulani, na wewe ukiangalia miaka yako unaona je kweli, kwa sababu shetani anavyomuingia mtu hawezi kukwambia wewe kwamba namuingia huyu, ila wewe utaona tu vitendo kwamba hapa kuna tofauti, basi anataka labda akuvute kwenye vishawishi vya moja na mbili, ambapo wewe unaona hapana, mimi sikuwa na malengo hayo wala sikutaka kuweka mipango hiyo na nini, ambapo baadaye inakuletea maumivu. Ndio hivyo unakuja kusema mahusiano yangu na mtu fulani yalikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo kitu cha tatu cha nne ni kuhusu miaka. Unapoongeza miaka unatakiwa ufikirie kwamba okay, sasa mwaka huu nimefanya nini. Hamna mtu ambaye hajafanya jambo, kila mtu kafanya jambo. Kama unashtuka hiyo kitu, kila mtu kafanya hicho hicho kidogo hicho hicho, kwa sababu tu kukiwekea kwamba kusema nafanya hivi, kila mtu amefanya, au sio? Kwa hiyo hii swala la nne ni miaka, na miaka ikiongezeka basi na wewe unajiongeza. Kikubwa ni kwamba unapoongezeka kuwa sio kijana kweli. Usiwe mwepesi wa kulalamika, kuumia, uwe mwepesi wa kuvumilia, usiwe mwepesi sana na wa kupanic. Unajua wewe ukipanic inakuwa ina usiwe mwepesi sana hivyo. Kuna wakati tuna zima ngoma kabisa, kuzima ngoma unajua tunakuwa silence. Ukiona mtu akutafuta usijali, kwa sababu inakusaidia wewe kwenda mbele. Siku akija unakuwa tayari wewe ushajikamilisha na haiwezi kusumbua. So ni hivyo ninavyofikiri. Najua tunakumbushana, unajua mengi, lakini ya mtoto wa Mungu nafikiri hilo. Twende namba 5 ambayo ya mwisho, M5, au sio? Ili kwenda 2025 unaweza ukawa kuna vitu unaenda navyo taratibu mpaka 26 ukawa umeweza kuvimanage hata viwili vitatu, na maisha ndio hivyo jinsi ilivyo.